Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, bila shaka mzima. Leo ni siku nyingine tena ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kuendelea na masomo yetu ya kilimo na ufugaji. Na leo hii nitakuwa nikizungumzia juu ya gharama halisi ambazo unaweza kuzitumia hasa unapokuwa unataka kulima eneo la eka moja. Hapa nimekuja na uchambuzi wa gharama halisi ambazo ukiwa nazo unaweza ukawa na uhakika wa kulima matikiti yako kwa uhakika na ukaweza kupata faida na kutengeneza faida. Fuatana nami mwanzo mpaka mwisho. Nayekuletea makala hii si mwingine ni ndugu David Joseph, nikifahamika kwa Mwalimu Joseph. Karibu mwanzo mpaka mwisho, na kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, usisahau kusubscribe, like pamoja na comment ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu pamoja na kushare na marafiki zetu zako ili tuweze kuwa wengi zaidi. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifahamu ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV ni upatikanaji wa shamba. Huwezi ukasema unataka kulima kama hauna shamba. Kwa hiyo ni lazima uweze kutafuta shamba ambalo ni zuri na linafaa, na huwa tunashauri utafute shamba ambalo umeweza au una historia nalo, umeweza kuona watu wakilima matikiti. Na unapokuwa umepata shamba, kuna aina mbili za kupata shamba. Unaweza ukawa umetumia shamba la kukodi au unaweza ukawa una shamba lako mwenyewe. Kwa hiyo kama unakodisha shamba, shamba huwa linapatikana kwa shilingi 50,000 mpaka 100,000. Hii ni gharama ambayo unaweza kuitumia kwa kukodisha shamba. Lakini pia baada ya kuwa umepata shamba, jambo la pili ambalo unatakiwa kulifanya ni kuhakikisha kwamba shamba lako limelimwa vizuri. Kilimo cha matikiti kinahitaji shamba uwe umeliandaa vizuri. Kuna watu ambao huwa wanafyeka tu alafu wanalima, wanapanda. Unapokuwa umefyeka tu ukapanda bila kulima, bila kuchimbua mizizi, bila kutifua ardhi, kipato chako kinaweza kukawa ni kidogo sana. Unaweza ukawa umepata mapato madogo, lakini changamoto ikawa ni kwamba shamba hukuliandaa vizuri. Kwa hiyo tunashauri uweze kulima aidha kwa mkono kwa kuchimbua, au unaweza kulima kwa kutumia ng'ombe, au unaweza kulima kwa kutumia trekta. Na mara nyingi eka moja inachukua shilingi 60,000 mpaka 70,000, huwa haizidi hapo. Hiki ni kitu ambacho unatakiwa ukizingatie. Lakini jambo la tatu ambalo unatakiwa ulizingatie unapokuwa unataka kulima eka moja ni kiasi cha mbegu ambazo unatakiwa kuzinunua na kuweza kutumia pale shambani. Inakadiriwa ya kwamba eka moja utachimba mashimo yasiyopungua 2,000 na yasiyozidi 5,000. Kwa hiyo kiasi cha mbegu kuanzia gramu 250 mpaka gramu 500 zinatosha kabisa kuweza kuhudumia eka moja na bila kuchelewa. Kwa hiyo na makadirio ya bei huwa yanatofautiana kutokana na eneo na eneo, lakini kuanzia gramu 250 huwa unaweza kuipata kwa shilingi 130,000 mpaka 200,000. Ni kiwango ambacho ukiwa na hiyo 200,000 utapata mbegu ambayo inaweza kutosheleza kulima ekari moja. Jambo la tatu ambalo unatakiwa kulizingatia ni utengenezaji wa mifereji. Utengenezaji wa mifereji, kama unataka kulima kilimo cha umwagiliaji, utakulazimu uweze kutengeneza mifereji au uandae shamba lako au mfumo wa umwagiliaji. Wale wataalamu watakao kusaidia kuandaa mfumo wa umwagiliaji ili kuhakikisha kwamba wanazingatia vipimo na kutengeneza mifereji ambayo inaweza kupitisha maji kwa uwiano sahihi, unaweza ukawalipa shilingi 100,000 mpaka 150,000. Wanatengeneza mifereji kwa kuanzia shilingi 100,000 mpaka 150,000 ikitegemeana na jinsi ambavyo utakuwa umezungumza nao. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, lazima pia uwe umeandaa mbolea ambayo utaitumia kwa ajili ya kilimo chako. Kilimo cha matikiti, 80% huwa ya huduma ni mbolea. 80% ya huduma ili uweze kupata mazao, mavuno mazuri ni mbolea. Kwa hiyo itakulazimu uwe umeandaa mbolea za aina mbili, mbolea za kupandia, lakini mbolea za kukuzia. Mbolea za kupandia kama dapo, lakini samadi. Kama hauna mbolea ya kupandia dapo, unaweza ukatafuta samadi, lakini lazima uwe na mbolea za kukuzia. Hapa tunazungumzia mbolea kama vile za urea ambazo zina nitrogen ya kutosha, lakini tuna mbolea kama vile NPK ambazo zina potassium, calcium ya kutosha na phosphorus. Hizi ni mbolea za muhimu sana ambazo unatakiwa kuzitafuta. Kiasi cha shilingi 150,000 kinatosha kabisa kwa ajili ya mbolea hizo na ukaweza kufanya vizuri. Lakini jambo ambalo utatakiwa pia kulifanya ni palizi.
Changamoto kubwa ya wakulima walio wengi huwa wazingatii palizi. Palizi ni muhimu sana kwa kilimo cha matikiti. Matikiti maji hayahitaji kutambaa katika eneo ambalo ni chafu, yanahitaji kutambaa katika eneo ambalo ni safi kabisa. Kwa hiyo utahitajika kufanya palizi, na hii palizi huwa inategemeana na shamba lako, lakini pia na msimu. Kwa mfano kama mtu amelima kiangazi, let's say amelima kiangazi, tunategemea kwamba utafanya palizi moja tu, kwa sababu majani yatakuwa ni machache. Lakini kama ni masika, anayo utalazimika kufanya palizi mbili. Kwa hiyo hizi gharama za palizi huwa zinategemeana pia na msimu ambao umelima. Na palizi kwa wastani wa eka moja huwa inachukua shilingi 100,000, shilingi 60,000 mpaka 100,000 huwa haiwezi kuzidi mahala pale. Kwa hiyo kama utapalilia mara ya pili, basi kutakuwa na kiasi kidogo ambacho kitaweza kuongezeka. Jambo la tatu, jambo lingine ambalo unatakiwa kuliandaa ni madawa. Yapo madawa ambayo utatakiwa kuyanunua, na hasa madawa ya kuua wadudu, lakini madawa pia ya ukungu. Haya ni madawa ambayo unatakiwa kuyanunua. Kwa mfano dawa za wadudu ambazo tulikuwa tunazipendekeza ambazo zimekuwa zikifanya vizuri katika kilimo cha matikiti ni pamoja na Atakani. Atakani, au unaweza ukatumia mbolea kama Farmaguard, dawa kama Farmaguard, lakini unaweza ukatumia pia madawa mengine. Yapo aina nyingi ya madawa ambayo yanazuia wadudu, lakini tuchukulie labda umeenda kununua Atakani, huwa lita moja inagharimu kiasi cha 20,000 mpaka 25,000 kutokana na kulingana na wapi ambapo utakuwa unalima. Lakini kuna madawa yale ambayo yataweza kutumika kama kinga, kuweza kukinga mmea wako usishambuliwe na magonjwa au yasishambuliwe na ukungu kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Na huwa napendekeza sana utumie salfa ambayo ni nzuri, tumeifanyia utafiti na kuona ni nzuri, ambayo huwa inafanya vizuri kukinga mmea wako usiweze kushambuliwa na magonjwa. Kwa sababu nimekuwa nikipigiwa simu na watazamaji wengi, wakulima wakisema ya kwamba mmea una madoa madoa. Ile ni dalili za kuonyesha kwamba mmea wako umevamiwa na ukungu. Kwa hiyo salfa shilingi 10,000 kilo moja inatosha kabisa kuhudumia eka moja mpaka unavuna. Lakini kuna madawa sasa ambayo haya yanafanya kazi ya kutibu mmea wako kama umeshavamiwa na magonjwa. Na dawa ambazo napendekeza ambazo ni nzuri zinafanya vizuri ni madawa kama vile DK ambayo kilo moja inauzwa 25,000 kutegemeana na wapi ambapo unalima. Lakini tunakuja kama wewe umelima kiangazi unataka kumwagilia, tunasema lita 25 mpaka lita 50 za mafuta ya petroli zinatosha kabisa mpaka kuvuna shamba lako. Kwa hiyo ukichukua lita 20 mpaka lita 50, tuchukue lita 50 ambapo yawezekana umelima eneo ambalo lina ukame, lina ukavu, kwa hiyo lazima utumie mafuta mengi au utamwaga mafuta, utamwaga maji muda wa mara mbili kwa wiki, na hiyo ndio standard inayopendekezwa, kwa sababu pia lazima mmea uachie nafasi ya kuweza kupumua, pasiwe na unyevunyevu mwingi sana, lazima uachie nafasi. Kwa hiyo tunasema ukichukua shilingi 3,000 ambayo ni lita moja, kwa lita moja inauzwa shilingi 3,000, ukizidisha mara tano unapata kama 150,000, unaweza kuijumlisha pale ukapata gharama ambazo unaweza kuzitumia. Kwa hiyo kwa wastani, kwa maximum, gharama za juu kabisa ambazo unaweza kuzitumia kwa eka moja, kama utakuwa na hiyo fedha unaweza ukalima matikiti bila shida, ni kiasi kisichopungua shilingi 1,155,000.
Msikilizaji wa Nemi TV, nataka leo tujifunze namna ambavyo unaweza kuhudumia mmea wako kwa kutumia mbinu zipi zinazotakiwa mmea unapokuwa unalingana mmea unapokuwa unainuka namna hivi, unahitaji maji ya kutosha.
Mapato. Takupitisha kwenye mapato ambayo unaweza kuyapata haraka haraka kama utaweza kulima eka moja ya matikiti.
Kila mche unatakiwa upate maji yasiyopungua lita 10 kwa siku, kwa sababu tayari mmea unaanza kutunga tunda.
Inakadiriwa kama nilivyotangulia kusema kwamba eka moja inaweza kuchukua mashimo kuanzia 2,000 mpaka 1,000 mpaka 2,000 kama utakuwa umefuata vipimo ambavyo ni standard ambavyo tumewahi kuvizungumza huko nyuma kwenye video zetu, tukielezea vipimo halisi ambavyo unatakiwa kuvitumia unapokuwa unalima matikiti.
Na ukiangalia hapa matunda yetu yanaanza kutoka matunda yanaanza kutoka na tayari kama umefuatilia video zetu nilipokuwa nikieleza uwiano kati ya maji na mbolea, unaweza ukaona sasa hii unaweza ukajua kwamba mmea wako una mbolea ya kutosha, maji ya kutosha.
Sasa kama eka moja itakuwa na mashimo 1,500 mpaka 2,000, tunategemea kwamba mche mmoja utaweza kutoa matunda kuanzia tunda moja mpaka matunda matatu bora.
Pale unapotazama hapa upande ukiangalia kama hapa tuna maua yetu ambayo ni jike na maua dume, lakini pia jike.
Usishangae kwa sababu nimekwambia tunda moja mpaka matunda matatu, kwa sababu wapo watu wanasema kwamba tikiti inaweza likatoa mpaka matunda 9.
Na mara nyingi ukihesabu majani kuanzia ua moja na ua lingine, ukihesabu majani karibu matano, unakuta kuna matunda yameanza kutoka.
Hiki kitu hakiwezekani kwa sababu ya changamoto mbalimbali ambazo zinakuwa zinapatikana shamba.
Kwa hiyo ukiangalia tayari kuna matunda.
Lakini kama umejitahidi kulitunza shamba lako vizuri, una uwezo wa kupata tunda moja mpaka matunda matatu.
Sasa hii inaonyesha kwamba tayari kuna uwiano kati ya mbolea na maji. Kwa hiyo
Haya ni matunda bora ambayo unaweza kuyapeleka sokoni.
mmea mmoja kama huu hapa unapaswa usipate usipungue maji Maji ya kutosha, kwa sababu sasa ni wakati ambapo mmea unazaa matunda ya kutosha.
Kwa hiyo kama utaweza kupata hivi, ukifanya Multiplication pale unaweza ukapata sasa ni matunda mangapi yanaweza kupata kwa eka moja, lakini at least kwa eka moja unaweza kupata kuanzia fuso moja mpaka kuendelea.
Kwa hiyo kitakachosababisha mmea uweze kuzaa matunda ya kutosha ni huduma ya maji na mbolea.
Kwa hiyo unaweza kupata fuso moja na kuendelea, yaani utajaza fuso moja na kuendelea.
Tunasema asilimia 80, asilimia 80 ya huduma kwenye matikiti yako inatakiwa iwe mbolea.
Hii itategemea na jinsi ambavyo umetunza mmea wako. Hizi ni tathmini za shamba za wakulima walio wengi.
Wakati kama huu ni wakati ambapo mbolea za kaya wakati.
Achana na hivi mambo ya kusema kwamba utapata matikiti 10,000 elfu ngapi.
Kwa hiyo ni wakati ambapo unatakiwa uweke mbolea ya kutosha ya NPK au NPK.
Hapana, zipo changamoto kadhaa ambazo pia utakabiliana nazo utakapokuwa field.
Kama umekosa NPK unatakiwa uweke mbolea ya kaya.
Kwa hiyo namna utakavyokuwa unakabiliana zile changamoto na jinsi utakavyoweza kuzitatua zile changamoto ndivyo utaweza kupata kipato kikubwa na jinsi utakavyohudumia mmea wako.
Bila shaka mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, utakuwa umejifunza kitu kutoka kwenye shamba letu namna hii, na niendelee kukaribisha, niendelee kukushukuru wewe ambaye unaendelea kunifuatilia, ambao huchoki kunifuatilia, na kushukuru wewe unaendelea kucomment.
Mauzo sokoni yanategemeana na msimu na msimu. Kuna watu wanafanya vizuri, unaweza ukapeleka gari moja na ukafanya vizuri, lakini unaweza ukapeleka pia gari moja ukapata hasara.
Bila shaka na wewe kama mtazamaji wa kwanza kunifuatilia, nikushukuru kwa sababu unaendelea kunifuatilia, na ninaamini kwamba wewe ni mpenzi mzuri wa matikiti na utaendelea kunifuatilia.
Kwa hiyo mauzo na faida utakayoipata haiko constant, huwa inategemeana na msimu ambao umelima na namna ambavyo umekuta soko likiwa.
Usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia na kucomment ndugu zangu ambao unafuatilia, tuendelee kujifunza zaidi.
Ikumbuke kwamba mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, kumbuka kwamba masoko ya matikiti sio constant, ni masoko ambayo yako dynamic, ya huwa yanabadilika kulingana na msimu.
Baada ya kusema hayo, nikutakie kilimo chema cha matikiti. Asante sana.
Bila shaka umejifunza kitu kwa wale ambao mlikuwa mkinipigia simu mkitaka kujua gharama hasa za kulima eka moja. Nikaona nichukue muda niweze kuandaa hizi gharama ambazo zinaweza zikakupa mwongozo at least ukaingia kwenye kilimo ukijua ABC. Baada ya kusema hayo, usisite kuniandikia kama umejifunza kitu chochote, niandikie kwenye comment mahala hapo, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili tuwe wewe wa kwanza kupata video zetu, lakini pia ushare na rafiki yako naye aweze kupata maarifa anapoingia kwenye kilimo. Kumbuka siku zote kilimo ni ofisi. Nemi TV tunakupenda. Asante na kwaherini.